Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi yupo nchini Tanzania kwa ajili ya ziara yake ya kikazi ya siku 4, na miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika katika ziara yake hii leo ni pamoja na kuingiwa kwa hati ya makubaliano kati ya Tanzania na Msumbiji ambayo yanalenga kuimarisha ushirikiano katika sekta ya afya lakini pia katika sekta ya uwekezaji. Baada ya kusainiwa kwa makubaliano hayo, ukawadia wasaa wa viongozi wakuu wa nchi hizi mbili kuzungumza mbele ya wanahabari na kueleza walichokubaliana kwenye mazungumzo yao ya faragha, na wakagusa eneo la kukuza biashara.
Tumekubaliana kuanzisha sasa kituo kimoja cha forodha kule Mtambaswala kwa kwetu sisi Tanzania na upande wa pili Mozambique, kuwe na kituo kimoja kitakachohamasisha biashara. Mwaka juzi 2022 biashara Tanzania na Mozambique ilikuwa kama milioni 57.8 dola, lakini mwaka jana tumeshuka. Kwa hiyo tumekubaliana kuangalia sababu gani, labda usalama ulizorota, biashara zilikuwa hazipitiki, baadhi ya mipaka vile vichochoro wanavyopita kufanya biashara tulifunga. Na inawezekana pia kwamba baadhi ya transactions zinazofanyika kibiashara hazipatikani officially, zinakwenda kwenye, kama unavyojua mpaka wetu ni mrefu, kwa hiyo wafanya biashara wanapenya penya na zile takwimu zinatupita. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa dola milioni 20.1. Kwa hiyo hapa imetushtua wote na tumesema tupangalie vizuri.
Hapa kuhakikisha tunazidisha mashirikiano yetu ya kibiashara, lakini pia ya uwekezaji, lakini pia ushiriki wa makampuni mengine yanayohitajika katika nchi zetu hizi ili kuongeza uchumi. Ndugu zetu wa Tanzania, tulizungumzia sana kuhusu swala la uchumi.
Jambo lingine ambalo wameligusia ni suala la ulinzi na usalama, na hii ni baada ya eneo la mpaka wa nchi hizo kutetereshwa na makundi ya magaidi.
Mpaka wetu na Msumbiji ni mkubwa sana na tumekubaliana kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mpaka ili kukabiliana na changamoto zilizopo za uharamia. Ile kikosi cha SADC kilichoko Mozambiki pale ambacho kinamaliza muda wake, Tanzania nasi tulishiriki, tuko hapo.
2021 hali ilikuwa ni mbaya sana Msumbiji, kutokana na ugaidi, watu waliweza kuharibiwa sana, lakini mchango wa SAMIM ambapo Tanzania imekuwa sehemu yake, tumeona matokeo na tunaona kwamba vijiji vyote watu wameanza kurejea.
Ziara ya Rais wa Msumbiji Nyusi inaendelea hapa nchini ambapo siku ya Jumatano atafungua maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara maarufu Sabasaba. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.